Tano wafanye waonane na wasanii wetu kuweza kupeana mawili matatu. Umezunguka zunguka huko, hebu ni kwa faida ambao wanatutazama muda huu hapa, una kipi ambacho unaweza kuwaambia wasanii na artist ambao walikuwa wanakosa events kama hizo hapo? Ulichojifunza wewe kutoka huko ni nini unaweza ukashare nacho hapa?
Ya vitu vikubwa sana mimi nimeshajifunza na nishaelewa. Ndio maana mimi nikiitwa, mimi ni mtu wa wito. Mi ukiniita hata kama ni saa ngapi nakuja. Ila mwisho mi wa kuitwa ni kuanzia saa 7, saa 6, hizo ni mida zangu za kulala. Lakini kuanzia siku inapoanza ukiniita saa yoyote lazima nihudhurie. Baraza kubwa kama hilo linavyoitwa, hiyo ni mambo ya kinchi, ni mambo ya serikali. Kama serikali ni kubwa, sasa mimi msanii ninavyoitwa na ile serikali ndio inatusaidia. Nisipofika huoni kwamba kuna kitu fulani nakosa pale, nahitaji niende pale. Tofauti na hiyo serikali, watu wanaokuwa pale kwenye serikali ni mama zetu, baba zetu, watu wametuzidi umri, vijana wenzetu kidogo waliokaa darasani wakaielewa kalamu. Unajua si tulikimbia kalamu ambao wanaweza kuyasoma makaratasi. Unajua pia unaweza ukaletewa likaratasi hivi ukaambiwa ulisaini, ukashindwa kabisa, ukakaa siku nzima hujasaini kitu, hujajibu kitu chochote. Lakini wenzetu wale wanakaa wanasaini makaratasi, wanakaa karibu na watu. Kwa sababu wale ni wazazi wetu na mabaraza yale yanayotokea yote ni wazazi wetu, ndo walezi katika mziki wetu. Kwa hiyo mimi ni haki yangu kwanza na ni lazima mimi msanii kama mimi nifike sehemu kama vile niweze kujua nini kinachoendelea. Ya, sitaki kumpigia mtu nianze kumuuliza sijui nini kimetokea. Natakuwa nifike tu mimi, Mungu ameshabariki. Ni kona moja tu, chocho moja nimetua hapa.
Kwa hivyo ni nini hasa sasa hivi watu watarajie kutoka kwa BYOKA?
Watu sasa wakae tayari. Nimetoa EP, nataka nimalize video zote. Alafu zeni nije niwaahidi kuna nini, maana kuna mikwaju ndani kuna mikwaju ya hatari, kuna mikwaju tayari nishaanza kuitengeneza mikubwa sana.
Vipi kuhusiana na upande wa shows? Juzi kati hapa nimepiga story na Maga V. Nimepiga naye story na tukazungumzia kuhusiana na masuala ya shows. Wasanii wetu pia wamekuwa wakijaribu kupush kufanya labda event fulani, inakuwa kidogo changamoto kwa wale washikadau wa pale. Unakuta kidogo kwa msanii upande wake inakuwa inaleta changamoto kidogo. Upande wako hivyo wewe umejipanga vipi kwenye hilo?
Mimi nimejipanga vizuri. Mimi
Shows zipo kweli ama
kama upewi show si manake una nyimbo ambayo ina trend mjini hapa
trending unazo BYOKA?
za kutosha. Kwa hiyo lazima mimi napata show na sifi njaa. Hivyo tu, yani mimi sifi njaa. Mimi sio kama wasanii wengine bwana. Mimi watu waniweke mbalimbali, nimeshakwambia nalala vizuri, nakula vizuri, naogeshwa vizuri. Yani vitu kama hivyo sasa hivi na vinapa, yani protini zote natosha. Nikitaka kula kitu fulani, nikitaka kula kitu fulani. Si unaona yenyewe Mnyamwezi ninavong'aa, yani tofauti na maisha yangu ya nyuma. Hivyo yani, kwa hiyo mimi sijui kuhusu hiyo yani, hiyo mimi sijui.
Hebu roughly naomba nikumbushe hata mara ya mwisho BYOKA alisimama kwenye stage ipi?
Stage ni nyingi. Ukisema nianze kukumbusha hapa nitakuwa nawapigia watu promo. Mastage yameshatokea kibao. Juzi yenyewe kulikuwa kuna stage hapa mjini na Wajuba tulikuwepo. Tulipata mchongo, tukaitwa. Kwa kama mtu haitwi kwenye mchongo, jua ana trend yote wala ana ngoma yote hapa mjini ambayo inatusumbua, ana video yoyote. Ndio hivyo sasa tutafanyaje? Ya kae tu atulie, afanye maisha mengine. Ukiona kama haupo, haitakiwi kuguna, haitakiwi kununa.
Vipi kuhusiana na ushirikiano wako wewe na baadhi ya artist wenzio wanaofanya game moja hip hop? Ushirikiano wako wewe pamoja na wao uko vipi?
Kwa Arusha hapa. Arusha mimi niko na ushirikiano na wasanii kibao. Hata ukiliza tu simu yani, kwanza yenyewe ukisema tu kwanza yenyewe kama leo siku ya leo BYOKA niko mjini. We Wajuba si wanamiminika hapa, maana wengi wamenimisi sana.
Watu watatu ambao kwa fasta fasta BYOKA kama BYOKA unaweza ukanyanyua simu yako na ukawavutia waya.
DJ Davizo, Fidovato, Ricky Wine, Diparato.
Okay. Kwa nini Fido?
Sasa si ndo wasanii. So kwa nini Fido? Sema kwa nini Davizo pia?
Kwa nini Davizo pia of course?
Ndo wasanii wenye hela mjini hapa.
Okay.
Usipowapigia simu utakufa njaa.
Utakufa njaa. Au ndo wasanii ambao pia wana ngoma kubwa, wana video kubwa, wanapigwa machaneli makubwa, sijui mawapi huko mawapi mawapi. Umeona? Ndo wasanii ambao wanafanya vizuri. Tofauti nao nilokutajia, hebu nitajie msanii mwingine anayefanya mzuri tofauti ya DJ Davizo, Fido Vato, Ricky Wine, Diparato na BYOKA. Hebu nitajie msanii ambao anafanya vizuri tofauti na hao. Hamna, hakuna. Nakwambia hakuna, hata mwenyewe unajua hakuna. Hakuna. Kuna wasanii wengine hata hawajaendaga Bongo. Nakwambia kwa jina la Mungu.
E bana, shoutouts pia kwa Davizo pamoja na Ricky Wine. Nimepata pia kuitazama project yao mpya kali. Wamejaribu kutuhamasisha vijana bana.
Vijana tujitambue, tuache kukaa kasi. Umesikia ile ngoma? Jitambue, jitambue kijana Mtanzania. Wana yani na so hiyo tu, watu wana mangoma kibao wanahamasisha vitu kama hivyo. Vijana tufanye kazi, tuache kukaa kaa tu. So ukishamuona tu mtu fulani brother brother, umeona eh? Saa ingine mtu anakupandishia kioo, umeona? Fanya kazi, pambana, ikifika pale kwenye uwezo wako, mwisho wa siku mtu naye anakupa support.
Cha mwisho cha kuambia wasanii ambao wanafanya fanya hawafanyi kazi.
Hawa wanafanya fanya hawa, mimi nawaambia wasifanye kabisa. Hata sitaki kuwashauri kama wanafanya fanya, wasifanye kabisa. Acha watu sisi tufanye kazi. Sisi tufanye kazi bana. Shout kwanza kwa JR TV, umeona ndo media kubwa mjini, na kuna media zingine kibao ambazo zinasupport mchongo kama unajua watu kila siku wanatuona nini wakina BYOKA nini kwenye machannel kama haya JR TV. Ni juhudi. Huwezi itwa kwenye interview kama una juhudi. Watu watakuja kwenye interview hapa waanze kusema oh, BYOKA amefanya hivi, BYOKA sijui amefanyaje. Watu sisi tunakuja kuongea tena. Naomba niwaambie wasanii, mimi nimeokoka sasa hivi. Mimi nina nguvu ya Yesu. Kaa mbali na mimi sana. Kama ni msanii wa kurogaroga, ishia huko huko, hapa umekwisha.
Kutana na moto ya kokoto.
Moto wa kokoto, sio moto wa kokoto. Moto wa ile nini, unajua lile jua likubwa lile, letwaga nini ile mwamba. Utakutana na mwamba mkubwa ushindwe hata kupiga baruti usipasuke.
E bana, thanks so much for your time bana BYOKA. Yani najua tumefunguka mengi sana.
Yao yao.
Labda cha kumalizia malizia kwa fans wako sasa, wale ambao wanasema wanapoteza muda wao kumfuatilia BYOKA kwenye ma social media, kuangalia kazi zake kwenye ma YouTube pale, una lipi la kuambia?
Mi hakuna mtu anaweza poteza muda kunifuatilia. Yaani ni lazima wanifuatilie, maana wasipomfuatilia BYOKA unataka umfuatilie nani? Maana mimi ukinifuatilia, hata ukiandika tu YouTube, ukiandika BYOKA, yaani ni lazima, yani paka wewe mwenyewe unaogopa. Unaogopa. Kwa hiyo mimi mafansi wangu niwaambie wazidi kukaa hivyo hivyo. Wakae hivyo hivyo. Ni mambo ya kimungu sasa hivi, na kuna ligospel lipya nalitoa. Ni mpaka nimebadilika. Watu wasinioneone tu. Mimi sio mtu wa kuja kuongea ongea. Sasa hivi nataka niwatoe watu, niwachape na gospel kidogo, wamkumbuke Mungu pia. Wasanii waache tu kukaa kaa kurundikana ma studio studio. Unakuta wasanii wanarundikana kuanzia asubuhi studio. Hata ukiingia na nani kamaji kako kaeka chini unamkuta mtu ameshakunywa. Nilikupa? Umeshaona? Kwa hiyo wasanii waache kukaa kaa studio kurundikana sana. Angalau tafuta studio nyingine, nenda kaa hivi, tafuta movement zako kama BYOKA nilivyojitafuta nimejipata. Haina haja kuongelea sana vitu vyangu personal kiundani sana, ila tu niwaambie ukweli, BYOKA nimejipata na nitazidi kujipata. Na mashabiki zangu wananipata. Wananipata vizuri, naona DM zinalia kwenye simu, na wajibu vizuri, napokea simu, collaboration za kutosha, sifi njaa. Wakae tu hivyo kwamba mizigo inazidi kuja. Wiki hii na wadondoshea video mbili kwenye EP yangu. Hakuna msanii hivi, unajua kacha, hamna msanii amefanya EP kama ya kwangu.
Okay.
Arusha hii haijaitokea. Haijaitokea. BYOKA mimi ndo nimefanya EP peke yangu kubwa. EP na ngoma 12, alafu zote zina video. Nitajie msanii wa kwanza aliwahi kufanya hivyo Arusha.
BYOKA
Napiga duru chini, BYOKA pekee. Nimemaliza.
wanapata vipi sasa kuweza kufuatilia hiyo EP yako? EP ina ngoma 12, wanazipata vipi kwenye platform za kustream muziki?
Spotify, Boomplay, Audiomack. Unaingia tu YouTube pale una switch BYOKA unakutana na video kabisa. Achana ukakutane na maaudio pale, ingia YouTube ukakutane na video kabisa. Hiyo nadhani watanielewa. Mchuma yenyewe nataka kuwasha mchuma mimi niondoke. Culture nadhani tumemaliza mchongo. One love, JR TV. Shukran sana, wanakuwa wananisapoti sana. Michongo yangu inazidi kuwa ni mikubwa. One love maniga.
Shout kwa kuweza kuitazama pia JR TV. Hii ilikuwa ni moja kati ya exclusive ambazo naweza nikasema kwa namna moja au nyingine mimi nimezienjoy bwana. Kama wewe hujaenjoy na kuapia kwa jina la Mungu, ukisubscribe hapa utaenjoy balaa zile zinazofuata. Mimi naitwa Kacha, kwenye Instagram utanipata kama _Kacha. Shout outs kwa JRTV kwa mambo fulani hivi ya kinyamwezi kama hii hapa. Mchuma huu hapa na huu mwamba hawezi kuniacha hivi hivi hapa, lazima nikaball naye bwana. Wewe ball na JRTV every Monday to Monday, kwa sababu hapa ndipo ambapo unapata zile zote za moto moto kutokea hapa nyumbani A-Town. Chillax.